Ndio.
Je, nikuulize, unafikiri kitu gani ni tofauti sasa hivi ukilinganisha na mwaka jana mara baada ya uchaguzi, wakati mliita hivyo hivyo maandamano nchi nzima, lakini haikutokea na mlikamatwa mkawekwa ndani? Hata kipindi kile na Lema alitueleza in detail kitu gani kilichokuwa kinaendelea behind the scenes. Wengine tulikuwa tunasikia tu kwamba mmekamatwa, lakini na wewe pia ulikuwa hatarini, ikabidi uombe hifadhi. Kitu gani ambacho kimebadilika unafikiri?
Well, kilichobadilika ni kwamba mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, mwenyekiti wa chama ambacho kiukweli kimeshinda uchaguzi mpaka ikabidi watumie mabavu yao yote kuharibu uchaguzi na kujitangaza washindi, mwenyekiti wa chama hicho yuko gerezani, sio kwa kesi hizi tulizozizoea za miaka yote za mara kutoa kauli isiyompendeza rais, mara kuchochezi, mara maandamano, mara nini. This time mwenyekiti yuko gerezani kwa kesi ya ugaidi, na kwa uzoefu wa kesi za ugaidi za Tanzania, hizi kesi nyingi ni za uongo, karibu zote ni za uongo actually, ndio maana hazifanyiki. Tuna mashehe, labda niwakumbushe watu tu, tuna mashehe sio wa Uamsho, tuna mashehe waliokamatwa Arusha mwaka 2012.
Ndio.
Kuna mashehe walikamatwa Mwanza 2012, wengine wako Mbeya, wengine wako Mtwara.
Ndio.
Kuna mashehe zaidi ya 170 waliofunguliwa kesi za ugaidi mwaka 2012, miaka mitatu kabla Magufuli hajachukua madaraka, bado wako gerezani.
Ndio. I see.
Shehe wa Uamsho wamekaa gerezani miaka 8 kwa sababu ya kesi ya ugaidi. Hawakuwa na kosa lolote, hawakuwa magaidi. Hawa waliofungwa Mwanza na Arusha na kwingineko sio magaidi, ndio maana kesi hazifanyiki.
Ndio.
Lakini sheria ya ugaidi, sheria yetu ya ugaidi inasema ukishtakiwa kwa ugaidi huna dhamana. Kwa wanachofanya mapolisi wa SIRRO, wanakufungulia kesi ya ugaidi, wanatupa mafaili, maisha yanaendelea. Wakienda mahakamani, wakiulizwa wanasema upelelezi unaendelea.
Upelelezi unaendelea.
Upelelezi unaendelea kwa miaka 10, tangu 2012. Maanake ni kwamba amewakamata hawa watu bila kujua kama wamefanya makosa au la. Ndio maana mnashindwa kujua makosa yao na kupata ushahidi kwa miaka 9. Sasa hofu yetu ni kwamba hii ndicho wanachomtengenezea mwenyekiti wetu, sababu ya kumwekea magerezani kwa muda mrefu, ili badala ya kushughulikia habari ya katiba mpya tuzungumze habari ya mwenyekiti yuko gerezani. Ndio sababu pekee ambayo Mbowe yuko gerezani.
Ndio.
Na ndio maana tunasema watu wajitokeze, waende magereza, waende mahakamani wakasikilize, na sio kosa la jinai.
But this is Ndio, but this is unprecedented. Na tumejaribu sana of course, hata najua kwenye discussions nyingine kujaribu kufikiria kwamba kitu gani kimefanya kwamba they crossed the red line, ni kitu gani kimesukuma. Sasa of course inaonekana labda, yani sio labda, kwamba uwezekano mkubwa ni kuzima mjadala wa katiba mpya, but what scared them so much kwamba wako tayari to incur the wrath ya watu wengi, wananchi wao wenyewe, lakini pia hata kimataifa. Nakumbuka tulikuwa tunaongea hapa Maria Spaces wakati mara ya kwanza taarifa ilikuja, na most of us tuliona kwamba ni kitu ambacho hakitaweza kutokea kwa sababu it doesn't make sense. Zaidi ya ile ambayo ulisema kwamba uliambiwa kwamba sababu hizo ni zaidi hiyo ya katiba mpya, wengine wanasema ni kwamba alikuwa amekosa adabu mwenyekiti, mliambiwa kwamba msifanye lakini mkaendelea kufanya mikutano. Does that justify it? Do you think kwamba that could be the only reason au kuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho tukielewi?
Hiyo sio sababu. Hiyo sababu ya sisi kufanya mikutano, makongamano, hiyo sio sababu. Sababu kwa sababu kumbuka, rais mwenyewe alisema kwamba msifanye mikutano ya hadhara, fanyeni makongamano ya ndani ambayo mnaendelea kuyafanya.
Ndio.
Kitu ambacho kimewabadilisha mawazo, kwa maoni yangu,
Ndio.
wamegundua kwamba hata kwa hayo makongamano tu, hamu ya Watanzania ya katiba mpya ni kubwa kuliko walivyokuwa wanafikiria.
Ndio.
Kwa hiyo ukituzuia tusifanye mikutano ya hadhara, tukaendelea kuzungumza na wananchi kwenye vikao vya ndani, athari itakuwa ni ile ile. Nguvu ya madai ya katiba mpya ni kubwa kuliko walivyoifikiria mwanzoni. Walifikiria inaweza ikafichika kwa kuzungumzia ndani, lakini wamegundua kwamba haya madai yanakwenda deeper kuliko ambavyo wangependa. Ndio maana wanatumia mabavu kiasi hichi ili kuzima kabisa habari ya
Lakini labda tu nadhani hiyo ni swali ambalo sio lazima ulijibu, lakini kuna swali ambalo wameliuliza Godbless Lema kwamba hii tunaita intelligence services, wana intelligence gani? Ni what kind of intelligence is this ambayo inaonekana actually ku raise au ku heighten the tension badala ya kuituliza. Kwa hiyo kama lengo lilikuwa kwamba katiba mpya isijadiliwe, sasa hivi inaonekana ndio kitu ambacho kinajadiliwa zaidi ya kwamba of course mwenyekiti amekamatwa na ametuhumiwa na ugaidi, lakini pia katiba mpya is the next most important thing. Inaonekana kwamba ni kitu fulani ambacho kinaogopwa sana.
Shida ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na idara ya usalama wa taifa in this case, kwamba havijioni kama vyombo vya kulinda katiba, vinajiona kama extension ya CCM.
Ndio, ndio,
Wakubwa wake na watendaji wake wanajiona kama wao jukumu lao la kwanza ni kuitetea CCM regardless of katiba na sheria zinasema nini. Sasa once ukishavaa hivyo viatu ukaanza kujiona kwamba wewe fate yako iko linked na fate ya CCM, then haya mambo mengine hutayaona.
Ndio.
Haya mambo kwamba kutumia ukatili na mabavu dhidi ya wapinzani kunaongeza tension, kunaongeza ugomvi badala ya kuutuliza, hutaiona kwa sababu umevaa mavazi, umevaa viatu vya CCM, unajiona wewe ni CCM ila umevaa uniform ya polisi au umevaa nguo.
Ndio. Ndio.
Usalama wa taifa hawana uniform, wanavaa kiraia, lakini wanajiona wao jukumu lao la kwanza ni kuitetea CCM. Hawawezi wakafanya kazi ya intelligence hii ya ambayo inatakiwa ifanywe na an intelligence service ambayo iko huru.
Ndio.
An intelligence service ambayo iko huru inatakiwa ionyeshe, iwaambie hao watawala kwamba matishio ya usalama wa taifa sio matishio ya utawala wenu, ni matishio ya usalama wa taifa ni haya, kwamba mkitumia nguvu mnaongeza mpasuko wa kitaifa, mkitumia dialogue Mnakaribisha watu kwenye mazungumzo, unapunguza tension.
Ndio. Ndio.
Sasa hawaoni hivi kwa sababu ni CCM zaidi kuliko walivyo jeshi la polisi, kuliko walivyo idara ya usalama wa taifa.
Ndio.
Ndio maana ya hizi reaction.
Ndio. Sasa labda kwa kumalizia tu, kwa ajili ya kesho, what do you anticipate violence kutoka hasa upande wa vyombo vya dola, na mmejipanga kuwa na response yoyote katika hili?
Watu kwa sheria zetu kwa sheria za Tanzania,
Ndio.
mahakama, ukisema mahakama manake ni mahali pawazi.
Ndio. Ndio.
Mahakama ni mahali pawazi, ni mahali ambapo mtu yeyote ana haki ya kuingia na kutoka, ana haki ya kuingia kusikiliza kesi yoyote na kutoka. Of course kuna exceptions, kesi zinazohusu watoto wadogo kwa mfano,
Ndio.
Kuna special cases ambazo hizo zinasemwa ni zinafanyika in camera, zinafanyika milango ikiwa imefungwa.
Yeah.
Lakini kesi kama ya mwenyekiti Mbowe ni kesi ambayo inatakiwa ifanyike mahali palipo hadhara ili watu waone kama kweli haki inafanyika.
Ndio. Ndio.
Sasa nikupeni mfano tu.
Mhm. Mhm.
Makaburu walikuwa watu wabaya sana. Wakati wa ubaguzi wa rangi walikuwa watu wabaya sana, na walikuwa wanaumiza watu sana. Lakini wakati wa Rivonia trial ile iliyomfunga Mandela maisha,
Ndio.
Rivonia trial ilifanyika kwa miaka minne, 1960 mpaka 1964 walipofungwa, na ilikuwa inafanyika kwenye mahakama ya wazi, na Waafrika wanachama wa ANC na watu yeyote mwingine walikuwa wanaenda kusikiliza kesi wakiimba nyimbo zao za ukombozi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kabla ya Rivonia trial kulikuwa na kesi ya uhaini.
Mhm.
Kina Mandela walikuwa wanakabiliwa na kesi ya uhaini 1950
Ndio.
baada ya ile Defiance campaign.
Mhm. Ndio.
For 4 years walikuwa na kesi ya uhaini ilifanyika miaka 4.
Mhm.
Watu walikuwa wanaruhusiwa, na ANC ilikuwa haijapigwa marufuku bado. ANC ilikuwa inamobilize watu wanaenda kusikiliza kesi kwa maelfu for 4 years.
Ndio. Mhm.
Hao walikuwa makaburu. Makaburu.
Mhm.
Jeshi la polisi la Tanzania miaka 60 baada ya uhuru linasema yeyote atakayeenda mahakamani atakung'utwa.
Mhm. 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 Ndio.
Maana yake ni kwamba tuna jeshi la polisi halifai hata kusema ni la kikoloni, kwa sababu la kikoloni Nyerere alishtakiwa kwa uchochezi mwaka 78.
Uhaini au uchochezi. Ehe.
Watu walikuwa wanaenda mahakama ilikuwa wazi.
Mahakama ilikuwa wazi.
Mahakama hiyo hiyo ya Kisutu, by the way, ilikuwa inaitwa mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam, mahakama ya wilaya ya Dar es Salaam, hiyo hiyo 1958.
Mhm. I say, what a history. What a history, eh.
Dola ya kikoloni, dola ya wazungu ilikuwa inatutawala, ilikuwa inaruhusu watu kwenda kusikiliza kesi ya Julius Kambarage Nyerere na wenzake wawili miaka 60 na ngapi baadaye, miaka 63 baadaye,
Mhm. Mhm. Mhm.
jeshi la polisi la Tanzania huru linasema mkienda mahakamani kuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti wenu mtakutwa.
Mhm.
Jeshi la polisi ambalo huko mbeleni litahitaji lifumuliwe na kuundwa upya. Hili sio jeshi la kulinda raia tena, hili ni jeshi la kukandamiza raia.
Kweli.
Na mwisho
Kweli kabisa. Mhm. Mhm.
kumbusha kitu kimoja niliwahi kukisema bungeni mwaka 2012, 13, na wakati ule tunazungumzia walivyompiga Profesa Lipumba nani kwenye maandamano. Kulikuwa na maandamano mitaa ya kule Temeke Temeke. Nakumbuka wakati wa kuadhimisha ilikuwa miaka 10 ya mauaji ya Zanzibar, mauaji ya Pemba.
Ndio. Ndio.
Wakamvamia Profesa Lipumba wakampiga vibaya sana. Tukapiga kelele bungeni, tukafanya mjadala bungeni kuzungumzia hicho kipigo alichompiga nani Profesa Lipumba.
Ndio.
Na nilisema, nilikuwa na nukuu ripoti ya State Department, ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani, kwenye ripoti ya mwaka 2009 walikuwa wanazungumzia hali ya haki za binadamu katika Afrika Mashariki, na walisema kwamba jeshi la polisi la Tanzania ni mojawapo ya majeshi katili kuliko yote katika bara la Afrika, mojawapo ya majeshi katili ya polisi katika bara la Afrika. Na kauli kama hii mkuu wa jeshi zinathibitisha haya. Tuna jeshi katili kuliko majeshi mengine katika bara la Afrika.
Ndio.
Sasa jeshi la aina hii, tunapozungumzia katiba mpya, katiba mpya itazaa sheria mpya, zitazaa taasisi mpya, taasisi za zamani ambazo hazikidhi haja zipo zitakazofutwa kabisa, nyingine zitarekebishwa sana ili zikidhi matakwa ya Tanzania mpya. Jeshi la polisi la Tanzania ni mojawapo ya taasisi ambazo zinahitaji kufanyiwa mageuzi makubwa ili kuondokana na huu ukoloni ambao unalisumbua kwa miaka yote hii, kwa sababu essentially jeshi letu la polisi limebaki ni jeshi la kikoloni kama lilivyokuwa 1934 ilipotungwa hii sheria ya Police Force Ordinance.
It is a very sad situation actually, na kiukweli inaonekana jinsi tunavyozidi kuongea kwamba hofu kubwa ya wananchi ni polisi, kitu ambacho kinasikitisha kwa sababu ina maana kwamba hata imani ni ndogo, lakini kibaya tunaona kwamba inakuwa kama vile polisi kwa sasa hivi ni adui. Labda kwa kumalizia spaces zetu, na unaweza ukashauri nini kwa wananchi kwa ajili ya kesho, kwa sababu tulipata ushauri mwingi kutoka kwa watu mbalimbali, lakini tungependa kusikia kutoka kwako pia Lissu, unashauri nini?
Ushauri wangu ni kwamba wananchi, nendeni Kisutu mkasikilize kesi ya mwenyekiti wenu. Kwenda Kisutu sio kuvunja sheria yoyote ya Tanzania. Sheria ya Tanzania inasema kesi zinafanyika hadharani. Mahakama ni mahala pa hadhara, inaruhusiwa kwenda kusikiliza kesi. Nendeni mkasikilize kesi ya mwenyekiti wenu.
Ndio. Na kwa wananchi ambao sio wanachama wa Chadema una ujumbe gani? Ambao sio wanachama.
Ama umenisikia nimesema wananchi, sijasema
Maana umesema mwenyekiti wenu. Sasa kwa wao sio mwenyekiti. Ndio nataka
mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Tanzania mwenye wanachama milioni 6,700,000, huyo mwenyekiti wa chama wa kwetu, mwenyekiti wa chama wa Tanzania kama alivyo Samia Suluhu Hassan.
Ndio. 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 For the collective.
Tu ni kwamba tofauti tu ni kwamba Samia Suluhu Hassan yuko madarakani, huyu yuko gerezani, lakini mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania.
Ndio. It's very true.
Ndio maana dunia inamtambua.
Ni kweli.
Ama angekuwa kibaka huyu anayezungumzwa na Afande Sirro, naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani angekuja kuzungumza na viongozi wa Chadema, viongozi ambao mwenyekiti wao ni gaidi.
Hapana. Haiwezekani. Kwa kweli haiwezekani. Haiwezekani.
Ni gaidi anayezungumzwa na Sirro, haya mashirika ya kimataifa yanayosema aachiliwe, Amnesty International, Human Rights Watch,
Ndio.
hizi serikali zinazosema zitapeleka wawakilishi wao Kisutu kesho, zinapeleka wawakilishi wao, mabalozi wao, wakasikilize, wakamuone gaidi.
Haiwezekani.
Dunia nzima inatambua kinachoendelea, na kinachoendelea ni ukandamizaji tu wa kisiasa.
Ndio.
Ndio maana dunia inapeleka wawakilishi wao kesho kwenda kuangalia kinachoendelea. Sasa kama wasiokuwa Watanzania, nchi ambazo zina mabalozi Tanzania zinasema zitapeleka wawakilishi wao kwenda kusikiliza kesi, iweje wananchi wa Tanzania wazuiliwe?
I make sense.
Iweje Watanzania ambaye huyu ambaye kesi yake inakuja kesho ni Mtanzania mwenzao, ni kiongozi wao, amekuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa miaka 10, iweje waambiwe kwamba mkija tutawakung'uta?
Ndio.
Hivi nani hasa hapa ndiye gaidi? Nani hasa ndiye gaidi hapa? Maanake inabidi tujiulize hivi ugaidi, tafsiri ya ugaidi kwa mujibu wa sheria ya hiyo sheria ya kupambana na ugaidi ya 2012 ni nini?
Ndio.
Ya 2002 ni nini? Kutumia mabavu kwa sababu au kwa malengo ya kisiasa.
Ndio.
Huyu Samuel Afande Sirro anatumia mabavu kwa malengo ya kisiasa kuumiza chama kikuu cha upinzani.
Ndio.
Ni state sponsored terrorism.
Absolutely.
Yes.
Kwa sababu wana abduct watu, watu wanapotea, wengine wanapotea wanaibuka tena mji mwingine kama kwa mwenyekiti. Ni hatari tupu.
Halafu huyu Sirro, si ndio huyu aliyetuambia habari za Mohamed Dewji? Hivi Mohamed Dewji alitekwa na nani vile?
Akaleta na picha zile za CCTV.
Ehe. Hawa mapolisi hawa si ndio waliosema kwamba Mbowe alihusika na mauaji ya Akwilina Akwilini, yule mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji?
Ndio, ndio, ndio.
Alafu mahakama kuu inakuja kusema hakuna ushahidi wowote wa kosa lolote alilofanya mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake.
Case dismissed.
Mahakama Kuu imesema kwenye statement moja kwamba katika nchi ya kidemokrasia serikali lazima iwe na uwezo wa kusikiliza, wa kustahimili kukosolewa hata kama ni vikali kiasi gani. Dhambi ya Mbowe ni kuzungumza katiba mpya, hiyo tu, na hiyo sio kosa kwa nchi hii.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Nashukuru sana, asante sana. Naomba nitoe shukrani za kipekee kwa wote.